Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
E bwana, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa habari zinazonoga kwa ladha ya viungo na chumvi. Hii ni Hot News. Hot News, chaneli pekee ya habari motomoto zinazotrendi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Habari zetu zimekuwa zikigusa mipaka ya mastaa na macelebrity mbalimbali. Labda tu cha kukumbusha kabla ya kuendelea, usisahau kusubscribe na kudrop comment katika channel yetu ili uwe wa kwanza ujipatie habari kemkem zinazotrendi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Leo tumekuletea habari moto moto, tunamzungumzia mwanadada Tessy Chocolate. Watu watauliza Tessy Chocolate ni nani? Tessy Chocolate ni mwanadada au niseme ni kwamba ni mwanamke ambaye ukiingia katika Instagram yake ukiandika Tessy Chocolate atakuonyesha ni nini anachokifanya na kikubwa anashiriki, anajishughulisha na mambo gani. Tessy Chocolate kwa umaarufu kwa nje nje tunamfahamu ni kwamba alikuwa ni mke wa Aslay, mwanamuziki ambaye anatamba kwa nyimbo mbalimbali za kizazi kipya. Wamezaa mtoto mmoja, na labda nisizungumzie sana mambo ya Aslay, turudi katika Tessy Chocolate. Tessy Chocolate huyu ndo CEO wa Tess's Touch. Anadili sana na mambo ya urembo na wanakuwa wanawake wengi sana, mastaa, macelebrity wamekuwa wakimsifia, anafanya vizuri sana katika masuala ya urembo, akiwepo mojawapo Irene Uwoya amekuwa akimsifia sana. Tessy Chocolate amekuwa ni mwanamke ambaye anakuja kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii na isitoshe na bado anaendelea kuvuma zaidi na zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa kitu ambacho kimetufanya leo tuweze kumjadili Tessy Chocolate ni baada ya kuona kwamba sakata hili la sasa ambayo yupo anazunguka sana karibu, yupo karibu sana na star wa kizazi kipya na star wa Afrika kwa ujumla Diamond Platnumz, na akionekana ni kama ana ukaribu mkubwa kuliko mtu wake wa zamani Aslay baada ya kuachana naye. Na ukaribu huo umeweza kujidhihirisha zaidi pale alipopata nafasi ya kushiriki safari ya kwenda Kigoma katika show kubwa ambayo Diamond Platnumz alienda kuifanya huko kwao mjini Kigoma. Na ule ukaribu ambao ameweza kuuonyesha umeweza kuleta mashaka sana katika mitandao ya kijamii kuzungumzia kulikoni, mbona Diamond siku hizi yupo sana karibu na mwanadada huyu, baada ya kuona kwamba yupo karibu na Tanasha Donna akiwa kama vile tulivyozoea. Na kulikoni Tanasha Donna atalichukuliaje hili? Na mastaa wengi, wengi waliweza kucomment na kusema kwamba huenda bwana Diamond Platnumz anataka kujichukulia gari jipya, au mwanadada Tessy Chocolate anajisogeza kwa star huyo Diamond Platnumz. Hayo ni maneno na comment mbalimbali za watu walioweza kucomment katika Instagram, lakini sisi kitu kikubwa ambacho tumeweza kukiona ni katika page ya mwanadada Tessy Chocolate aliweza kucomment katika page yake baada ya kutoka Kigoma, akiweza kusisitiza ni kwamba ni message ya msisitizo, akionyesha ni kwamba kama vile Diamond kampa kitu, Diamond kazindua kitu ndani ya moyo wake kuweza kumpa nafasi ya upendeleo katika jukwaa na kuweza kuzungumza mjini Kigoma, na kweli alipokelewa na mashabiki wengi. Na kulikoni Diamond kuamua kufanya kitu kama hicho, kuweza kumtambulisha Tessy Chocolate mjini Kigoma na kuweza kuzungumza maneno yote. Na Tessy Chocolate ni kama kafungua ukurasa wake mpya wa kuanza vitu vipya baada ya kuonyesha njia mpya na Diamond Platnumz huko mjini Kigoma. Basi tusiende tusizungumze mbali kwamba ni kulikoni mpaka Diamond kampa mwanadada huyo nafasi ya kipendeleo na kuacha watu wengine ambao walikuwa karibu sana kama wakina Wolper, wakina Aunty Ezekiel kuzungumza mjini Kigoma na kuamua kumuonyesha mwanadada huyo. Lakini mwanadada yeye zaidi walivyokuwa wanamzungumzia kwa skendo zake nyuma, ilionekana ni kama ni mwanadada anadanga, anafanya vitu ambavyo ni tofauti kidogo kama vile ambavyo wanafanya mastaa wengine wana skendo kama hizo. Lakini aliweza kukanusha kusema kwamba siwezi kusidangi na sifanyi kitu chochote kama hicho. Lakini Diamond Platnumz anaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba sasa hivi kuna kitu kinaendelea kati ya yule mwanadada Tessy Chocolate na yeye pia. Na sisi kazi yetu ni kufuatilia popote walipo ili tuweze kujua nini kinakoendelea na tuweze kukufikishia habari kem kem, uweze kujipatia kujua nini kinachoendelea. Tusubiri nini kitafuata katikati yao, na sisi kazi yetu ni kufuatilia kule kule walipo. Labda tu cha kusema cha zaidi, tusijikombe sana na kutegemea mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Hot News. See you when you see me. Ciao.